Hivi kweli? Sinaonekana gavana ameshindwa na kazi? Si mnachagua gavana kwa hii kaunti? Na hii sio kaunti ya kawaida. This is the second city after city ya Nairobi. Kama ameshindwa na kazi, si mna kijana jicho pevu hapa? Kama ameshindwa na kazi, Moha anatosha hatoshi? Mtampa nafasi wachapie kazi? Wangapi wanasema Moha, Moha, Moha? Ay, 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 ay. Sisi leo as the alternative government, kama upinzani wa Kenya, twataka tuwashukuru watu wa Mombasa, watu wa Pwani. Tumekuwa na ziara ya siku 7, siku 5. Tumetembea kaunti hizi zote. Hapa Mombasa mmetukaribisha kwa njia ya kipekee, twataka tuwashukuru. Yale tumeona Tononoka, yale tumeona Likoni makaribisho, twaona ya kwamba kama kuna watu waungwana ni watu wa Mombasa. Na hii ndio Kenya tuitakayo. Demokrasia yetu yasema una uhuru kwenda popote Kenya, kuuza sera zako, uishi pahala popote, ulee watoto wako, ufanye biashara yako, ulime shamba yako popote Kenya, sababu Kenya hii ni yetu sisi sote. Ile hatutakubali ni siasa ya uhuni, siasa ya kupiga wengine eti hatutaki jamii hii ama hatutaki wale hapa. Kenya hii ni yetu sote, tuwe huru kutembea kila sehemu. Na Mombasa mumeonyesha wazi ukakamavu wa kisiasa hapa. Yale tumeona Kisumu juzi, wahuni wanachukua rungu wanapiga seneta wa Vihiga, ndugu yetu Osotsi alipigwa vibaya sana, kichapo cha kinyama kabisa na wahuni kule Kisumu, akajeruhiwa vibaya sana, eti kwa sababu yeye amesema one term, eti sababu yeye hataki kusema two term. Seneta aliyechaguliwa na watu wa Vihiga aliumizwa na wahuni kule Kisumu. Wale wahuni twajua ya kwamba walipangwa, na tulisema yule PS Raymond Omolo anayehusika na mambo ya usalama wa ndani achukuliwe hatua. Vijana waliopiga Osotsi hadi sasa tunaambiwa eti wametoweka, sijui wametorokea Uganda. Siku ya leo timu yetu ile ya one term, na tunawashukuru watu wa Mombasa, wakati timu yetu ya one term ilikuja hapa ya Linda Mwananchi ya kina Sifuna, kina Osotsi, kina Orengo, Babu Owino, mliwakaribisha vile mmetukaribisha. Mjipigie makofi jamani. Leo macho yetu yako Kisumu, hata tukiwa hapa Pwani, na we are putting Bwana Murkomen on notice na Bwana Ruto na Raymond Omolo, ndugu zetu wa one term wakiguzwa kule Kisumu, huyu mtu anaitwa Osotsi aguzwe tena aumizwe kule Kisumu. Sisi tumesema we shall hold Raymond Omolo, PS Interior, Kipchumba Murkomen, CS Interior, na Bwana Ruto mwenyewe, we shall hold them responsible. Watu wetu wafanye mikutano kule Nyanza, hapa Pwani, kule Nairobi, Ukambani, Kisii kwa amani. Tuuze sera zetu, watakaoamua ni ninyi wananchi. Kweli si kweli? Mtu akikwambia kuna jamaa ameongeza ushuru, aliwaambia atawainua watu wa bodaboda, awatoe chini awapeleke up. Mama mboga mlio hapa, aliahidi atawainua awatoe bottom awapeleke wapi? Up. Watu wa mkokoteni na mahasla, kile kitu alipeleka up sio ninyi watu wa chini. Yeye mwenyewe ndiye alipanda juu ya mti kama Zakayo na ushuru wake. Bei ya mafuta ikatoka bottom ikaenda wapi? Up. Gharama ya maisha imetoka bottom imeenda wapi? Nauli kutoka hapa Pwani Bamburi hadi Nairobi imetoka bottom imeenda wapi? Hata karo ya shule, hata kodi ya nyumba imetoka bottom imeenda wapi? Hata uongo jamani, uongo pia umetoka bottom imeenda wapi? Ufisadi umezidi, ufisadi umetoka bottom umeenda wapi? Kanisani leo tumeambiwa ya kwamba uongozi wa maadili lazima utii zile amri 7. Tumesomewa mambo ya 10 Commandments, na wakati pastor anatusomea tukajiuliza na hawa wangwana, huyu mtu anaitwa Kasongo, kama yeye inatakiwa apite maadili ndio awe kiongozi, amevunja amri 10 zote. Amri 10 nasema Usiseme uongo. Amesema uongo, hajasema? Amri 10 zasema usiibe, ameiba hajaiba? Amri 10 zasema usitamani mali ya mwenzio. Yeye anatamani mali yenu hapa pwani. Mulikuwa na refinery hapa, amenyakua, ambayo ingepea vijana wenu kazi. Mulikuwa na pipeline inatoa mafuta Mombasa hapa bandari hadi Uganda, ameuzia Museveni kule Uganda. Sasa ako anaangalia kuna madini hapa Mrima Hills, kuna kitu inaitwa rare earth minerals na niobium. Madini haya ndio inatengeza ile simu mko nayo mfukoni. Hiyo pia amepanda kunyakua aende nayo. Alikuwa amenyakua ile JKIA airport yetu na port ya Mombasa hii ameipangia, port ya Lamu ataka kuinyakua. Watu wa pwani, mnakubali huu jamaa aendelee kunyakua mali yenu? Aende asiende jamani? Mutaungana nasi tukomboe Kenya hii kutoka kwa ufisadi wa Ruto, kutoka kwa ushuru wa Ruto, kutoka kwa wizi wa Ruto. Kwa hivyo tukisema Ruto ni one, one. Nasikia ati ako na kitu inaitwa Nyota, ati analeta pesa ya Nyota. Sijui kama Bamburi imepata hizo pesa. Vijana wa Bamburi, mmepata pesa ya Nyota? Mnaumia kama vijana wengine. Sisi tumetembea Kenya yote, vijana wamejaa ngori, hata hapa pia. Na sisi tumesema huyu jamaa lazima aende. Mtatuunga mkono? Wangapi wanasema Ruto one term, one term, one term? Asante, Mungu awabariki.
Sasa tumkaribishe ndugu yetu kiongozi wa DP aliyekuwa spika wa bunge, akawa pia waziri, akawa pia mkuu wa sheria, Mheshimiwa Justin